Na of course hapa vile niko na Senior Nganga. Karibu sana.
Niko salama salami.
Watu wanauliza chains umeweka wapi leo?
Chain wesi ya hapa hapa bwana chain hiyo haiwezi baki.
Zinapumzika leo. Chain iko.
Kwa nini ibaki?
Hiyo hamwezi ruhusiwa kuweka chini, si ndio?
Hiyo kwa wajibu wa maumbile na mpangilio yangu.
Ya wakubwa hizi nini?
Astahili kuacha chini. Kwa nini niwache chini? Hiyo chain na mimi ni kitu moja, one and the same. That's why nakwanga naye kila siku.
Iko na power.
Power hiyo mwenye ule anataka power ni Oburu. Na ukimwangalia ule anatafuta power, jamani, utashangaa. Kwa jamaa miaka yake imeisha, ameisha mileage. Anasema anataka power. Na shida kusema hilo kweli.
Oburu ameisha mileage.
Huyu mzee hata kuruka barabara hivi ni shida kubwa. Kupanda gari bwana, nimeona anachukua almost 15 minutes kupanda gari. Gari maajabu hayo.
Sasa anataka power gani?
Unajua hajai kutuambia ni ujipawa. Unajua kuna ujipawa, kuna hiyo power ya Ketraco na kuna power mingi. Sasa hatuelewi anataka ujipawa gani, kwa sababu nadhani anataka ujipawa, kwa sababu huyu mzee unajua mambo mengi huwa ashiki. Unajua ni vile ambao watu wengi huwa wanaelewi mzee. Huyu mzee mimi namjua, nilimjua, nilionana naye wakati ambaye alikuwa sasa minister wa finance.
Oburu Odinga.
Akiwa minister of finance by that time alikuwa Uhuru Kenyatta. Na huyu mzee saa hii anakuanga amelewa. Alikuwa amesha kunywa chang'aa tayari. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe hajuangi anaongea. That's why unasikia asema nataka power, na hiyo power tukitoka hapa twende Singapore, tukienda Canaan. Ukimuuliza kusema hilo kweli, watu wa Canaan ama wa Singapore wakisikia tunaenda kwao wanadhania tunaenda kufanya nini? Watu wengi kama wa Kenya wanaenda hiyo ni kuonyesha how stupid we are. I'm sorry kusema kwamba hiyo ni mtu mwingine ambaye hajielewi, si kwa ubaya, lakini aende apumzike. Na ni wazee wenzangu, nimejaribu kuwaelezea kwa muda mrefu sana. Ukiona kitu imeshapita na wakati, ukipitwa na jambo achana naye, ile ambaye hujahusika naye. Kwa hiyo kama saa hii unasikia wengi wanasema kwamba huu kuna ODM mara mbili. Kuna hiyo ODM ile ambayo tunajua ni ile iko na Sifuna. Edwin Sifuna ndio SG wa ODM. Na SG wa ODM Raila Amolo Odinga kabla hajaaga dunia alikuwa amewaita wakiwa watatu na yeye wanne. Wa kwanza ni Osotsi ambaye yuko hai, mwende muulize. Wa pili alikuwa Caleb Amisi, ndio muulize. Na akaita Edwin Sifuna. Akaambia Caleb Amisi na Osotsi, akawaambia kutoka leo, na munisikie vizuri, nikiwa niko ama siko, Raila Amolo Odinga akawaambia msiwahi kumwacha huyu kijana
Raila Odinga anasema. Sifuna.
Sifuna. Na akasema Sifuna, usiyeacha ODM, wewe ndio spokesman, na wakati ambao unaongea wewe ni ODM imeongea. Na umesikia mara mingi amesema, ukisikia Sifuna ameongea ni ODM umeongea. Huyu mwingine brother, unajua ndugu, nilikwambia siku nyingine kwamba naweza kujua hata mke wako, lakini namjua kwa sababu yako.
Sasa ni brother yake bwana.
Tukipatana naye nimwambie kunywa chai, ama hata ndugu yako nimwambie kunywa hata chupa moja, lakini sio kwa sababu yake.
Juu yangu.
Tunamrespect kwa sababu ya Raila. Raila ndio tunajua na anakula goodwill ya Raila, but hii si Odinga family. That's why Winnie alimuondoa kwa ofisi, kwa sababu na Oburu hatofautishi mali ya Jaramogi Oginga na ya Raila. Hizo ni vitu mbili tofauti. Hao ni wanaume wawili tofauti. Kuna Jaramogi Oginga Odinga na kuna Raila Amolo Odinga, ambaye Raila ni mtoto wa Jaramogi, na hapo ndio wanashikana na Oburu. But kwa hizo vitu zingine hakuna vitu ambazo zinafanana na huyo. Ule bwana ajielewi kusema hilo kweli. Ndiposa yeye mwenyewe akipewa tu pesa kidogo na Kasongo anarukaruka kila mahali, oh, nataka power. Unataka power upeleke wapi? Kusema hilo kweli sasa hii tuambie watu huu ndio mkubwa ama deputy president wa Kenya, watu watatuonaje? Kwa si kwa ubaya.
Ukiangalia kama kuna negotiation ODM wanajaribu kufanya na government. Ukiangalia hii negotiation inaendaje?
Kitu ya kwanza, I'm sorry kukuambia kwamba Watu wale ambaye ameita ni story ya Kasungura, kwa sababu watu wale ambaye ameita wameitwa na Kasongo wasimame pale waongee, sio wale wenye ODM. Amini usiamini, ukitoa Sifuna ODM umemaliza ODM once and for all. Na kumbushanga, kuna wakati Moi aliambia watu Kamotho ni KANU na KANU ni Kamotho. Ukitoa Kamotho KANU, KANU imeisha. Watu wakaona kama jokes. Wakati Raila Amolo Odinga aliwekwa kama Secretary General, ilikuwa head of KANU, na story ikaishia hapo, na hiyo kaisha. Na mimi nawaambia hii kama unabii, na mwenye masikio na ateke vizuri asikie. Mimi nawaambia for free kwamba ODM ni Sifuna na Sifuna ndio ODM. Na ukitaka kuona mkutano wa ODM inanawiri na vile nakaanga, nenda uangalie mkutano ile Sifuna iko. Na kama hutaki kuangalia hiyo, hii ingine ni story ya Kaka Sungura, ya Kaka Mbweha. Hakuna chochote ambayo mnayezungumza. Mi niliwaona hapo KICC juzi wasema 10 point agenda. 10 point agenda ilikuwa imeandikwa na Raila, akasema kwamba tu implement ile vitu ambaye inafaa vijana wapate kazi. Ni wangapi wako na kazi hii? More than 130 companies in this ile ilikuwa hapo kabla Uhuru hajatoka.
Hii 10 point agenda ilikuwa ya Raila bwana.
Sasa ilikuwa ya Raila na Ruto ambaye ilikuwa about ODM.
Na Ruto.
Na spokesman wa ODM ni nani? Ni Sifuna. Sasa huyu mwingine unaita uende mkakutana naye kusema yule, sasa ingine hata president anafanyanga vitu zingine umwangalie hivi. Unaona anasema watu wanamchukia, huu watu wanamchallenge, au wengine wamekaa chini wanasema kumtoa. Si hata wewe mtu ana tabia kama hiyo yako unaweza kataa kumtoa. Kwa hebu imagine mnakaa chini pale KICC, mnalipa pesa mingi ya serikali, taxpayers money, mkidiscuss na watu ambao unajua ni fake, si original. Spokesman unamjua, alafu unasema mimi sitaki ni mtu akae kama anani supervise. Sasa Sifuna wewe huwezi kunisupervise. Sisi tunakusupervise bro. Bwana Ruto, tunakusupervise kwa sababu tumekuajiri, na kama hutaki tukusupervise toka. Mambo mawili, toka tu. Hautasikia tukikuuliza na hautajai kusikia tukikupigia simu ati uliendanga wapi. Ukienda huko asubuhi, hata mimi asubuhi siwezi kuja. Ati nyie kutafuta ati nakuja kuangalia na kuangalia nini? Surely. Wewe hata ukifikiria na akili yako. Nataka tufikirie ukweli. Watu wale ambao walikuwa unaita pale muende kuzungumza, hao si ODM. ODM ni Sifuna. Na kama hakuna Sifuna, hakuna ODM. Simple.
Simple.
Simple and clear. Na ya pili ningependa muelewe na mkao mkijua kutoka leo. Hii jambo ambaye inahusu chama cha ODM ina spokesman wake. Spokesman ndio weka kila kitu mpaka faili zake, mpangilio yake, certificate na each and everything. Sasa hii yenu ambayo mnaita mzee mwingine ambaye anataka ujipawa, surely mnazungumzia nini?
Sawa.
Mimi nataka kuwaonya, kama mnataka kuzungumza na ODM, zungumzeni na Sifuna, na kama mnataka kuzungumza na Sifuna, mwachane na ODM. Ya pili, ODM is part of United Opposition. Niwaambie for free, mkaa mkijua.
ODM.
Na kama mkusikia hata vile Natembeya alikuwa anawaambia jana, ODM ni part of United Opposition. Simple.
Okay, sawa. Asante.